Kama nilivyokuambia, mimi bwana huyu mlinzi wako amenichosha.
Mlinzi wako, mlinzi wangu au mlinzi wetu?
Yaani ule mlinzi wako kiukweli amenichosha.
Huyu ni mlinzi huyu.
Huyo mlinzi huyu.
Ehe.
Yaani huyu mlinzi sasa hivi imefikia kipindi anataka kutoka mpaka huko nje ya geti.
Sasa nje ya geti anafanya nini huko?
Yaani kule isipite hata pikipiki, ikipita tu. Yaani anataka kuitarget ile pikipiki pale.
Sasa huko nje ya geti anafanya nini na hao bodaboda sasa? Kaletwa hapa ili afanye kazi ya kuzuia pikipiki au kwa ajili ya kulinda watu wanaoingia na kutoka na usalama hapa nyumbani?
Sasa yote 9-10 juzi alikuja rafiki yangu. Rafiki yangu Nana, si unamjua?
Eh. Eh.
Basi mziki ulikuwa hapo. Nana anataka kuingia ndani, mlinzi wako anamwambia toka nje.
Hapa hapa tena. Eh.
Nilikuwa sebleni mpaka nimetoka nje.
Eh.
Na yaani ninapofika hapa, shoga yangu jasho lishakuwa linamtoka.
Ah, yaani huyu mlinzi huyu.
Yaani mpaka ananiuliza kwani lazia huyu nani ulomleta? Eh?
Eh.
Basi kama ulikuwa unataka mlinzi basi ungefuga mbwa.
Eh, kweli tulichokuwa tunakitaka tumekipata.
Umenielewa eh?
Ehe.
Tena kaniambia kabisa shoga yangu basi ungefuga mbwa tungejua. Maana angekuwa anatuangaisha tu na mkia wake. Lakini huyu ulomleta ataeleweke kama huyu mtu mganga kienyeji, kama mtu aloza watu wala ataeleweke. Nikamwambia basi angekuwa mganga kienyeji angekuwa anatutibia humu ndani kila kukicha. Yaani nimemchoka, unajua huyu mlinzi wako nimemchoka. Hamu ile ya kutaka kuwa na mlinzi imeniisha. Yaani kama vipi mume wangu, naomba tu ufanye vyovyote unavyoweza wewe.
Lakini mlinzi mtata, huyo mlinzi mtata sana.
Huyu bwana mimi hapana. Fikia wapi?
Sasa kwa njia hii yaani huyu tutadumu naye kweli huyo mlinzi? Kwa njia hii anachokifanya.
Mimi ndo ninakwambia.
Lakini umesikia? Siku moja hata mimi nilivyokuwa natoka naenda kazini. Umesikia? Nasikia tu 10 minutes, 10 minutes.
Umeona?
Kaka zangu 10 minutes na Kiingereza chake cha ajabu ajabu kile.
Umeona eh?
Sasa yaani mimi namwambia naenda nyumbani, naenda kazini nasikia tu 10 minutes, 10 minutes.
Umeona vurugu zake?
Sasa mimi si bosi wake. 10 minutes ina maana si dakika 10. Haya nini sasa?
Sasa hivi imefikia kipindi mpaka huyu mdada wetu wa kazi anataka kuondoka, hataki tena kuishi.
Huyu dada tuliyekaa naye miaka yote hii.
Aya. Yaani huyu mlinzi ni kizaazaa, mimi sijawahi kuona. Kama ndio wenzetu walinzi wenyewe wanalindiwa kama wanavyotulindia huyu sisi.
Ah.
Ah, wakae tu na walinzi. Mimi nimeshindwa.
Ah.
Hizo za nguzo za umeme ulizoziweka humo zinatutosha. Mimi tena hapana.
Sasa umesikia mke wangu? Haina shida. Hebu ngoja kwa tufanyaje? Nitajua jinsi ya kufanya. Yeye ndiye atafuta dawa yake. Na dawa yake tunajua sisi. Kula kwake tunajua sisi, mshahara wake tunajua sisi. Hatusumbui. Sawa?
Mimi nakwambia usipofanya ninachokwambia, tutagawana majumba ya serikali. Maana najua yule ananichefua. Yaani hakuna siku ambayo alinichefua kama siku alokuja Nana mwana. Yaani alinichefua kupitiliza. Na sasa hivi sasa nataka kuanza kunichefua anapomuingilia, yaani anaingilia majukumu ya msichana wangu wa kazi.
Kafanya tena kwa mshahara, kafanya tena.
Yaani nakwambia kila analolifanya, yaani kila akitaka kutoka nje, hata kama akitaka kuosha vyombo, chochote anachotaka, yaani kitendo cha kutoka katika ule mlango tu.
Kosa. Sikia mke wangu. Mimi ngoja nipumzike, nishachoka.
Haya.
Ila sasa dawa yake inachemka.
No. Yaani huyu bwana tena sio mlinzi bali ni mtoa roho za watu. Maana watu hatulali mchana, tulali usiku. Ah, hapana kwa kweli, imenichosha.
Wako huko ndani kaniambia una shida na mimi. Eh, una shida gani na mimi?
Baba, mimi nilikuwa naomba kuacha kazi.
Kuacha kazi? Kwa nini yani? Kuacha kazi?
Mimi nimechoshwa na vitu vya humu ndani.
Vitu gani vya humu ndani ambavyo wewe vinakuchosha? Tuna muda mwingi sana hapa ndani. Umekaa muda mwingi hapa nyumbani. Sasa hivi ishasahaulika kwamba wewe ni mfanyakazi hapa ndani. Tunachokijua kuwa wewe ni mtoto hapa nyumbani. Kitu gani kigeni ambacho kimekuchosha wewe hapa nyumbani? Kiasi kwamba hutaki kuondoka?
Hapana, sio hivyo.
Ila
Tatizo ni huyu mlinzi.
sasa mlinzi na wewe vinaingilianaje?
Yaani ananifuatilia sana, yaani hadi kazi zangu mwenyewe, yaani utakuta muda mwingine mimi naenda kuoga, ananifuata bafuni.
Yaani anakufuata bafuni? Sasa ina maana mlinzi analinda mpaka bafuni?
Maki hapa juzi kati mama kanituma gengeni, kanizuia nisiende, yaani.
Ah. Wewe ameambia alinde huku nje. Ah, yeye kitendo cha kuingia huko ndani kuna shida gani?
Hapana, huyo mlinzi kanichosha. Yaani kanichosha, kanichosha, kanichosha. Haya mambo ataisha lini haya?
Boss, I think boss you're busy. Everything is good.
Mlinzi mwenyewe anazurura, sio anakula miguu ya kuku huyu huko nje.
Boss, sorry for interruption. I want to talk to you. Huh? Can we talk, you and me? Are you okay?
Go go you sit there there.
Huh? Don't worry, I'll sit here.
Muone kwanza. Sikia mwanangu. Dawa yake unaitafuta. Huyu dawa yake naitafuta. Ngoja nitajua cha kufanya naye. Tulia tu. Yaani wewe kuwa mpole tu. Nitajua cha kufanya. Kuwa na amani.
Haya, sawa.
Haya. Ehe. You
Yeah, yes, boss. This is it. You know this compound is good, huh? I see you sitting here busy with a house girl. Sorry for interruption. Boss, I come here for for some reason. Since I come I work at this place now, I no go there. Even a single day for me go enjoy to my family. So I want to, yes, me I want to go enjoy to my family.
kuenjoy. Kuenjoy.
You know my wife, she missed me so much. Huh? She called me, Oga, I miss you. Oga, you don't want to come. I say, okay, I will talk to my boss. I will go spend. Huh?
Unasema kuenjoy.
Yeah, I won't go enjoy me. I want to enjoy it to my family. They miss me so much. Yeah?
Kuenjoy lini sasa? Kuenjoy leo.
Me, today I go. I will go today and I come today. Huh? Because there is no security here.
Yaani leo hii unaenda kuenjoy.
It's today I want to go enjoy.
Nenda baba, nenda.
Today.
We wapi? Wapi? We wapi?
Where I'm in to my house, my family.
Eh.
Huh? They miss me so much. Oga, you know you miss you. Oga, we miss you. I say, okay, don't worry. I'll tell my boss, please, boss, I want your money for transport. I'll go.
Ah, yaani wewe you go this they enjoy you.
Yeah, me go, yes. Yes, see, boss, you know it. Yeah, boss, now you understand. Now you become my friend.
Ah.
Now no shouting. Yes, I want to go enjoy.
We nenda.
Me go.
Nenda, nenda baba.
Money, money, money.
Nenda baba.
Money for transport, money.
Transport.
Money, money, yeah. Transport. I won't sit in the car. The driver go driving in the car. And then me I go, Oga, money, Oga, money.
Ah.
Me, I don't have money.
Yaani nauli. Nauli baba.
Money, yes, money. Yeah?
Kwa hiyo unakuja lini?
So if you give me this money, I will go and I'll come back later today. I'll go and I'll come.
Today is not leo. Sio leo, kesho. Yaani go you this year kesho.
Listen me. Not come kesho. Today, today. I'll go, I'll come again.
Ah, come kesho, come kesho.
I come on.
Come to kesho.
Boss, you don't say that come kesho.
Ah ah.
I'm coming today because no security. If I go sleep there.
Ah, hamna shida.
Huh?
Kwa wewe kesho moni kesho.
This not money kesho, no. Today, today, I'm coming here.
Ah ah. Moni kesho.
Listen me, boss. No security here. Now you don't.
Haina shida baba, sikiliza.
I'll come later. Huh?
Kesho, moni kesho.
Not money kesho. Today, today, boss. I'll come later. Huh? Make a security. You can't be alone here. You know me, security. Huh? Tell madam, don't go out.
Sikia ukaka kaa hata wiki hivi.
And make sure, please, don't go out until I come back.
Wiki moni kesho kutwa.
No money. Make sure don't go out, okay? Don't go. Tell madam to stay inside. And tell the house girl, I don't want any movement. Huh? Be careful.
Wewe Mungu wewe.
Do you hear me? Do you hear me? Be careful. I'm leaving.
Ah.
Huh?
Haya, sasa ukisikia hela inamtesa.
Boss, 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 come and cross the gate. Come and cross the gate.
Haya.
Come now.
Eh?
Come and cross. Come and cross the gate.
Ah.
Hey, I don't get to be open.
Kufunga.
Yeah, cross here, cross here.
Ah. Na usije. Bora ukae huko huko. Eh. Ah, hapana, shachoka hii. Mlinzi gani?